Oh, hiki ni moja kati ya kikosi cha madogo wahuni, na ukijichanganya kupita kwenye huu mtaa wanakupukutisha kila kitu. Ni wazee wa kukaba kwa loba za mbao na kufanya unyang'anyi kwa visu. Na huyu bibia ndio kajichanganya tena, kaingia kwenye 18. Jina lake anaitwa Zara. Ndio vile ametoka zake chuo hata hajala, na ukimtazama sura yake kama vile kajala. Oh, mara ghafla anaambiwa hebu toa simu, ili hajakaa vizuri, hebu kaa chini. Ili mara ghafla toa uroda, ukizingua tutakula kiboga. Kuda dadadeki, wahuni hawacheki hata uwape kadi ya benki. Bibia wa kumwita Zara kaona leo mbona nimeingia pabaya. Bibia ndo vile anagoma, lakini wahuni bado anazidi kumletea ubabe. Bibia kaona hapa leo nimekwisha. Bibi wa kumwita Zara ndo vile tena anaemea na roho juu juu, tayari kabisa kuwapa hao wahuni kila kitu mpaka uloda, asije akaliwa kiboga. Na mara ghafla anakuja kutokea moja kati ya kidume anaitwa Kaidan. Na mara ghafla hao wahuni baada ya kumwona Kaidan wanachomoka, wanaogopa, ila mithiri wamemwona nyoka. Na hapa ndipo bibi wa kumuita Zara alipoponea chupuchupu na kuokolewa na huyu kidume wa kumuita Kaiden. Lakini huyu kidume wa kumuita Kaiden ni nani? Mbona kama naye ni muhuni? Mambo vipi? I hope uko fiti pande zote za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC Congo, na bila kusahau home sweet home baby nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaitazama na kuisikiliza kutoka United States of America. Na hii inaitwa Robotingwa TV na mimi naitwa Roboti. Hakikisha unagonga button ya subscribe, lakini hakikisha pia una like video na hakikisha pia unadondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti uliwahi kuambiwa kauli gani na kondakta wa daladala mpaka ile daladala nzima wakacheka? Oh, bana, mimi nakumbuka ile nimepanda tu kwenye daladala, ile siti ya kwanza kwenye mlango ile nikapoa pale bana. Sasa mara ghafla konda ile akaja. Oya bro, wewe bisho bisho hapa, panua mguu hapo niingiza mzigo. Na ndo vile konda amekamata furushi moja hivi ile. Sasa ile nikaa nashangaa jamaa anamaanisha nini tena huyu? Mara ghafla ile, oya wewe bisho unashangaa shangaa nini? Panua miguu hapo niingiza mzigo chini kwenye siti. Halafu ndo kondakta yupo serious kinoma yani. Mara ghafla daladala nzima wakaanza kucheka. Oh, sasa wewe uliwahi kuambiwa kauli gani na kondakta mpaka abiria wote wakacheka? Dondosha comment yako na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp namba hii hapo mbele kwenye TV yako, na ujumbe wako utaonekana na kusikika live on your big screen kwenye next review. Vigezo na masharti vizingatiwe, na turudi kwenye filamu. Na leo nitataja jina la filamu pale mwishoni. Oh, filamu inaanza ikimuonesha mmoja kati ya huyu bibia anaitwa Zara akiwa anafunga harusi na huyu jamaa mmoja wanamuita Tony. Sasa ndo vile mchungaji anauliza kidume huyu wa kumuita Tony, je, uko tayari kuwa na huyu bibia kwenye kipindi cha shida na raha? Mara ghafla anakuja kujibu kidume mwingine huku upande wa pili, na anasema ndio nakubali, kwa sababu huyo bibi harusi ambaye anafunga hiyo ndoa ana mimba yangu hapo alipo. Kwa hiyo mimi ndio nakubali kumuoa huyo bibia na kuwa naye kwenye shida na raha. Sasa huyu kidume jina lake anaitwa Kaden, katokea wapi tena? Kaja kuingilia harusi ya watu hapa leo. Na mara ghafla huyu bibi wa kumuita Zara ukimcheki kweli ana mimba, na baada ya kusikia hii kitu ikabidi aanze kuchomoka na ikimbia hii harusi. Oh, kuna nini tena kinaendelea? Kwa nini huyu bibi anakimbia hii harusi? Na ndipo huyu kidume ambaye kaja kuingilia hii harusi anaitwa Kaiden anamwambia huyu bibi harusi kwamba unajua kweli wewe una mimba yangu, unajua kimetokea nini tena kwenye hii harusi leo? Na tunarudishwa nyuma ya filamu sasa. Hiki ni moja kati ya kitamba cho kama utapita hapa kuna wahuni wanakupukutisha kila kitu, hawakuachi hata na buku. Na ndo hivyo huyu bibi leo kumuita Zara ndo katoka zake chuo, unajua hata ajala, na kasura kake ukimtazama kama kajala, na ndo kapita kwa wahuni wananuka ile kama jalala. Na ndo mara ghafla ile wanamwambia bibi embu toa simu, mara ghafla kaa chini, mara ghafla wanataka kumla uroda, mara ghafla tutakulamba kiboga ukigoma. Sasa bibi akawa anawaza tena, mbona leo nimejichanganya, nimeingia pabaya, embu mimi niacheni bana, mimi sitaki, niacheni mimi nipite tu hapa, mimi naenda zangu hostel, nimetoka chuo. Lakini wahuni hawabembelezi, yani vile hawacheki hata uwape kadi ya bank. Bibi akaona mama yangu sasa itakuwaje tena hapa leo nimekwisha, ile anahemea na roho juu juu. Bibi Zara na hema pumzi ya mwisho tayari kabisa kutoa uroda. Wahuni ndio tayari kabisa wanataka kumla kiboga bibie, na mara ghafla akatokea huyu kidume mmoja anatisha kama nyoka, ile wahuni wakaogopa na wakaanza kukimbia, na ndio mara ghafla, na hii ndio ilikuwa ponapona kwa huyu bibi wa kumuita Zara, ndio akasaidiwa na huyu kidume wa kumuita Kaiden. Na basi Kaiden ikabidi aungane na huyu bibi Zara na kumwambia yuko tayari kabisa kumsindikiza mpaka hosteli ambako anaishi, kwa sababu asije akakutana tena na wahuni wengine na wakamkaba bibie. Na huyu kidume Akajitambulisha anaitwa Kaden, na ndipo na huyu bibi akajitambulisha pia anaitwa Zara. Basi kweli kidume huyu ikabidi afunge safari tayari kabisa kumsindikiza huyu bibi wa kumuita Zara mpaka hapa hostel. Basi leo ndo ikawa ni siku ya kwanza kati ya huyu bibi wa kumuita Zara pamoja na Kaden kujuana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na siku nyingine tena huyu kidume wa kumuita Kaden ndo akaja kumtembelea huyu bibi wa kumuita Zara hapa hostel. Sema ndo vile bibi akawa anaondoka, kwa hiyo hawakuongea sana. Na siku nyingine tena huyu kidume wa kumuita Kaden, unajua vile kakamata maua ndo anakuja kuzama hapa hostel magetoni kwa huyu bibi wa kumuita Zara, na anakuja kumkuta rafiki yake na Zara. Rafiki yake na Zara ile anastuka, huyu jamaa nani kaingia getoni kwetu hapa? Ikabidi huyu rafiki yake na Zara akimbia kwa sababu hamjui huyu kidume ni nani. Na huyu kidume ukimtazama, mbona ni kama muuni muuni hivi, mbona ni kama asomeki hivi, mbona ni kama haaminiki hivi. Ndo vile tena huyu kidume sijui katokea wapi akiwa amekamata maua leo, na mara ghafla huyu kidume kajirusha ile kitandani akiwa na viatu, anamsubiria yule bibia wa kumuita Zara arudi. Oh, huyu kidume katoka wapi tena? Mbona anajirusharusha tu magetoni kwa watu kama hivi? Na mara ghafla bibia wa kumuita Zara ndo vile tena katoka zake chuo, ile anafungua mlango tu anazama ndani, anashangaa kuna huyu kidume amekaa ile kitandani. Anapomtazama huyu nani, na ndipo akaja kutambua ni Kaden, na ndipo anakuja kushangaa tena, we naye umeingiaje hapa ndani weye? Tena umepandisha kitandani ukiwa na viatu au una akili viatu? Basi ndo hivyo tena. Baadaye kidume huyu ikabidi aeleze kwamba nimefika hapa, nimemkuta rafiki yako, ndo vile tena ikabidi nipoe hapa kitandani nikawa nakusubiria, ile nimekuja kukuletea tu maua vile, japo wewe sio nyuki, lakini naamini ya kwamba unaweza kupenda utu tu maua. Basi ndo vile tena bibi wa kumuita Zara kagoma goma kupokea haya maua, na huyu kidume wa kumuita Kaden ndo ikabidi amwambie kama unipendi basi bwana we chuki fuati bwana we. Basi ndo vile ikabidi amwachie maua na huyu kidume wa kumuita Kaden akateleza. Na bibia kila akienda chuo huyu kidume wa kumuita Kaden mara ghafla ile anamsindikiza, mara ghafla jamaa akazidi kutengeneza ukaribu mkubwa na huyu bibie, mpaka ndo vile bibie baadaye kaona bora tuwe marafiki tu, maana ile jitu linanisobokea tu kila saa. Ah, bora tuwe marafiki tu, maana linanisobokea sobokea tu kila saa, kila sehemu mimi niko naenda lenyewe linanifatafata tu. Ah, mi bora tuwe marafiki tu, na kama unavyojua tena bana. Basi kweli kati ya Kaden pamoja na huyu bibi wa kumuita Zara ukaribu ukawa ndo huo tena, ikawa mpaka ndo ile wanakuja hostel pamoja, ile wanazidi kuwa na ukaribu mpaka wanasoma pamoja, ukaribu wao ukaendelea kuwa ndo hivyo tena bana. Oh, basi ndo wakaanza kupendana licha ya kwamba hawajaambiana. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, na huyu kidume wa kumuita Kaden bana, leo ikabidi aje kwa huyu rafiki yake, unajua kidume mmoja hivi muuni muuni, ukimcheki mchezo fulani hivi mbavu mbavu ile. Nitaongea ukweli leo, huyu kidume rafiki yake na Kaden kwa kuuza madawa ya kulevya alikuwa fundi. Basi ndo vile tena Kaden ikabidi aje kwa huyu rafiki yake na kumwambia tena kwamba unajua mwanangu, mimi sasa hivi nina demo wa chuo, na demo wa chuo kama hauna mkoko nini, hauna ndinga, mtoto anaweza kakuacha saa yote ile, unajua eh. Basi leo nasema ndinga mzaidi, niende pale kwa demo wangu hostel nikambebe nikamtembeze tembeze town. Basi kweli huyu jamaa yake na Kaden ikabidi ampe gari Kaden bwana. Oh, na ndo Kaden yupo na gari ya huyu jamaa muuza madawa ya kulevya, na moja kwa moja anakuja kupita nayo kitani huku tena. Na baada ya kupita na hii gari kwenye hii mitana, ndio kuna hawa trafiki hapa wanakagua magari tena. Kumbuka na hii gari ni ya muuza madawa ya kulevya, wanakuja kukagua hii gari na mara ghafla wanakuja kuona kuna mzigo wa madawa ya kulevya, bange kama zote zile. Oh, na huyu bwana mdogo wa kumuita Kaden ndo anashangaa tena, na polisi wao wanachojua alokamatwa na mifupa ndio mla nyama. Kwa wanachojua huyu bwana mdogo wa kumuita Kaden ndiye ambaye anauza madawa ya kulevya. Sasa Kaden anazidi kubishana na polisi, ila mimi si muuza madawa ya kulevya na hii gari mimi nimeazima tu kwa jamaa wangu, mimi niacheni bwana. Kama vipi nikawapeleke kwa jamaa mwenye gari ndio mumkamate, mimi sihusiki. Mimi niacheni bwana, hebu polisi acheni mambo yenu, mnaonea onea tu raia, mimi niacheni bwana, mimi sitaki hizi mambo zenu, mnakera nyie maafande, kuna deki zenu mnajua. Na mara ghafla maafande wakamwekea bunduki huyu bwana mdogo wa kumuita Kaden, na ndo vile Kaden anaizuia sasa hii bunduki isije ikamchapa, na ndo ile kuzuia zuia akaja kujikuta hii bunduki imemtandika afande. Oh, msala huu tena itakuwaje? Bwana mdogo wa kumuita Kaden kipindi anazuia hii bunduki isije ikamchapa, ndo vile tena imemtandika afande mwenyewe. Dogo wa kumuita Kaden anakuja kuonekana akafanya mauaji kwa maafisa wa polisi waliokuwa wanahitaji kumkamata kwa sababu walikuwa na mzigo wa madawa ya kulevya, na ndio bwana mdogo tayari ameshanaswa, yupo kituoni tena, na bibia huyu wa kumuita Zara ndo amekuja kumtazama kituoni. Na kama unavyojua huyu bibia wa kumuita Zara alikuwa anasoma sheria na baba yake na Zara ni mwanasheria, na bibia Zara anakuja kumwambia, unajua Kaden, mimi nitapambana ile kwa machozi, jasho na damu, nitapambana kwa hela yote mpaka utoke hapa. Basi kweli ndo hivyo tena, bibia huyu wa kumuita Zara ikabidi aende kuongea na baba yake kwamba nina rafiki yangu mpenzi wangu amekamatwa na maafisa wa polisi, amemuua moja kati ya polisi, japo ilikuwa si kwa kukusudia, ilikuwa ni kwa bahati mbaya kipindi anajitetea polisi Wasije wakamuua. Ndo vile alikuwa anazuia hii bunduki na kwa bahati mbaya ikamchapa polisi ile. Unajua baba nenda kamtetea huyu kijana anaitwa Kaden, na huyu kijana hana baya, amenyoka kama rula, hana mambo ya kiuni kiuni. Oh, lakini baba yake na binti huyu mzee mwanasheria tena aligoma kumsaidia mtoto wake. Basi ndo vile tena huyu binti wa kumuita Zara ikabidi arudi tena hapa selo kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Kaden na kumweleza ile kwamba unajua baba yangu amegoma kukusaidia, sasa sijui itakuwaje tena. Binti akaenda kumbembeleza baba yake huyu mwanasheria kwamba baba kamsaidia Kaden, hana baya, hajafanya makosa, ule kijana amenyoka rula. Alimbembeleza baba yake, lakini baba yake na Zara unajua ile aligoma. Oh, basi ndo hivyo tena maskini. Siku zikaendelea kusonga mbele na huyu bwana mdogo wa watu tena wa kumuita Kaden anahukumiwa kwenda gerezani. Oh, maskini Kaden wa watu tena, mpaka leo inaniuma mie. Binti wa kumuita Zara hii kitu ilimuumiza sana, ikabidi aje kumwambia huyu rafiki yake wa kike, lakini ndo vile tena binti wa kumuita Zara alikuwa hana namna unajua. Basi miaka ikaendelea kusonga mbele, huyu binti Zara ndo anakuja kumaliza chuo tena na anakuja kuajiliwa hapa kwenye moja kati ya office, na ndo huyu binti wa kumuita Zara sasa hivi anafanya kazi hapa kwenye ofisi na amekuwa ni mwanasheria na ndo anafanya kazi hapa ofisini tena. Na sasa anakuja kukutana na mmoja kati ya huyu jamaa mmoja, na huyu jamaa anakwenda kwa jina la Tony. Tony ni rafiki yake mkubwa sana na baba yake na Zara. Basi ndo vile siku zinavyozidi kusonga mbele kati ya Tony na huyu bibi wa kumuita Zara wanakuja kutengeneza ukaribu na wanakuja kutengeneza mahusiano. Lakini kumbuka huyu bibi wa kumuita Zara kaingia kwenye mahusiano na Tony, si kwamba anampenda, ni kwa vile tu Tony ni rafiki yake na baba yake, na baba yake na Zara ndo kamwambia tena binti yangu lazima uolewe na huyu kijana wa kumuita Tony. Oh, maskini ndo baba yake na Zara kashaongea tena. Licha ya kwamba Zara hampendi huyu jamaa wa kumuita Tony, lakini atafanyeje? Ndo dingi kashaongea tena vile. Basi Zara ikabidi aendelee kutengeneza ukaribu karibu na huyu jamaa wa kumuita Tony, lakini mbona kama huyu jamaa wa kumuita Tony hajatulia hivi? Kweli huyu jamaa wa kumuita Tony hajatulia, huyu mchizi ni mapepe kichizi. Ndo vile tena, kumbe Tony bwana ana mmoja kati ya mahusiano na huyu bibie mmoja, na huyu bibie ni muigizaji na jina lake anakwenda kwa jina la Susana. Kwa ndo vile tena Tony ana mahusiano na yule bibie wa kumuita Zara, alafu kumbe huku upande wa pili ana mahusiano na huyu bibie ambaye ni muigizaji na anakwenda kwa jina la Susana. Basi ndo hivyo tena, mahusiano kati ya Tony pamoja na huyu bibi ambaye ni muigizaji celebrity yanazidi kusonga mbele, na huku upande wa pili mahusiano na yule bibi wa kumuita Zara yanazidi kusonga mbele. Tony hajatulia hata kidogo, labda pengine kwa sababu ni mtoto wa mzee mmoja kigogo. Tony ni mapepe huyu. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, na huyu bibi wa kumuita Zara akiwa hapa ofisini anashangaa mara ghafla binivu anakuja huyu kidume wa kumuita Kaden. Oh, kumbe Kaden ametoka gerezani kule tena, na Kaden ndio huyu hapa amekuja kumtembelea huyu bibi hapa ofisini, na anakuja kumwambia unajua mke wangu nimetoka gerezani na nimekuja kukutembelea tena. Na kama unavyojua tena huyu bibi wa kumuita Zara sasa hivi yupo kwenye mahusiano na yule kidume wa kumuita Tony na wanakaribia kufunga ndoa hivi karibuni. Na huyu kidume wa kumuita Kaden ndio huyu hapa kashatoka gerezani, na Kaden anakuja kumweleza kwamba bado anampenda huyu bibie, na anakuja kumwandikia namba ya simu kwamba namba yangu ya simu ndio hii hapa tena, ukihisi kunimiss nitakutafuta na ukinipigia simu moja tu mimi nitaibuka mageto ile. Oh, bibi wa kumuita Zara, na ndipo ikabidi ampigie simu rafiki yake na kumweleza ile kwamba unajua yule kidume wa kumuita Kaden katoka gerezani na mimi kiukweli kabisa ile nampenda Kaden, lakini baba yangu anataka mimi niolewe na Tony, sijui nitafanyeje tena hapa. Basi bibi huyu wa kumuita Zara akawa anazungumza na rafiki yake, hajui atamwachaje Tony na ili awe na Kaden, na kama unavyojua Tony ni rafiki yake mkubwa na baba yake na Zara, na ndio vile Zara anaambiwa na baba yake lazima aolewe na Tony. Sasa bibi wa kumuita Zara huyu anawaza. Na sasa hapa ni upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Kaden, na leo hii alikuwa amekuja hapa ndani kwa huyu mwigizaji maarufu anaitwa Susan. Ndio vile anakuja kumwona huyu kidume wa kumuita Tony yuko na huyu mwigizaji maarufu na huyu kidume wa kumuita Kaden, na ndipo akaja kujua aha, kumbe huyu kidume wa kumuita Tony yupo kwenye mahusiano na huyu bibie superstar maarufu, na lakini pia yupo kwenye mahusiano na yule bibie wa kumuita Zara. Kidume huyu wa kumuita Kaden tayari ameshausoma mchezo unajua. Basi ndo vile unajua Kaden anazidi kujileta kwa huyu bibie wa kumuita Zara na kumweleza ile licha kwamba nilikuwa gerezani, unajua bado nakupenda Zara. Lakini bibie huyu wa kumuita Zara na ndipo anakuja kumwambia kwamba lazima niolewe na Tony na siwe Kaden tena. Da, basi ndo vile tena huyu kidume wa kumuita Kaden anampenda kweli yule bibi wa kumuita Zara, anakuja kupoa magetoni hapa kinyonge kinoma, yani ajui atafanyaje, aanzie wapi amalizie wapi. Na huyu jamaa wa kumuita Tony, unajua Tony ni jamaa ambaye hajatulia na kila siku ndo huwa anamdanganya huyu bibi wa kumuita Zara, lakini kumbe Tony ni jamaa ambaye pia yupo kwenye mahusiano na moja kati ya bibi muigizaji anaitwa Susan. Kondo vile Tony anakuja huku kwa Susan anaenjoy, na baadaye Anaenda kwa Zara. Hii ndio michezo yake na huyu jamaa wa kumuita Tony. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, bibia huyu wa kumuita Zara ikabidi akutane na huyu rafiki yake na kumueleza kwamba unajua baba yangu anataka mimi niolewe na Tony, lakini Tony mimi simkubali. Tony ni jamaa ambaye yani da yuko yuko tu ile. Mimi nampenda Keden, lakini Keden ndo vile tena hapendwi na baba yangu pia. Na huyu kidume wa kumuita Keden ikiwa amekaa hapa magetoni kinyonge, ikabidi ampigie Zara na kumweleza Zara ile, unajua nifikirie fikirie basi, hata kama kuna kinafasi kidogo nikubalie niendelee kuwa na wewe. Lakini bibia huyu wa kumuita Zara anakataa. Na baadaye baada ya Zara kurejea nyumbani, baba yake ndo anamwambia Zara ajiandae kwa ajili ya harusi ambayo inafuata siku za hivi karibuni, harusi kati ya Zara pamoja na Tony tena. Oh, basi baada ya baba yake na Zara kumaliza kuongea hivyo, ndo hivyo tena, siku zikaendelea kusonga mbele kati ya Zara pamoja na Tony, ukaribu wao unazidi kuwa ni mkubwa licha ya kwamba Tony hajatulia bado. Unajua vile Tony huwa anakutana na huyu bibia celebrate superstar wa kumuita Susan, halafu ndo anaenda kwa Zara pia. Basi siku zikiendelea kusonga mbele zaidi, michezo ya huyu kidume wa kumuita Tony bana inaendelea, na ndipo baadaye huyu kidume wa kumuita Tony ikabidi aje kwa huyu bibia superstar celebrate huyu wa kumuita Susan na kumueleza kwamba unajua mimi sasa hivi naenda kumuoa moja kati ya bibia anaitwa Zara. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakutana na wewe tu ile kisirisiri, lakini sitokuwa na mahusiano yale ya public ya moja kwa moja kila mtu anaona. Kwa nitakuwa nakutana tu na wewe ile kisirisiri, afu naenda kwa yule mpenzi wangu wa kumuita Zara. Na huyu bibia celebrate wa kumuita Susan, unajua ile alikuwa anampenda kweli Tony, lakini Tony ndio vile tena hasomeki, ameenda kwa huyu bibia wa kumuita Zara. Basi kweli huyu bibia mtu maarufu aliumia, ilimuumiza, lakini sasa atafanya nini tena? Tony ndo mtu ambaye hajatulia hata kidogo, labda pengine kwa sababu baba yake huko serikalini ni kigogo, na ndio maana Tony hajatulia hata kidogo. Da, na huku upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Keden, na ndo vile tena anakuja kumuelezea huyu rafiki yake kwamba unajua mwanangu, ile mimi kuna huyu bibie mmoja anaitwa Zara, nampenda na yeye pia Zara ananipenda, lakini ndio vile baba yake na Zara anamlazimisha, unajua Zara aende kuolewa na mmoja kati ya huyu kidume anaitwa Tony. Basi rafiki yake na Keden ikabidi amueleze Keden kwamba unajua wewe Keden tulia, kama huyu bibi alikuwa fungu lako utampata, na kama alikuwa fungu lako hautampata hata ungemwekea libwata. Na basi siku zikaendelea kusonga mbele zaidi, ni upande wa pili hapa kati ya Tony pamoja na huyu bibi wa kumuita Zara wanazidi kufurahia tu kwa pamoja. Hapa ndo wanaangalia vazi ni lipi ambalo litawapendeza siku za karibuni, kwa sababu inakaribia happy birthday kwa huyu jamaa wa kumuita Tony. Kwa hiyo ndo vile wapo hapo, unajua kwenye iPad wanachagua chagua ni vazi lipi ambalo atavaa huyu bibie wa kumuita Zara kwenye happy birthday ya huyu jamaa wa kumuita Tony. Basi kweli bibie akawa ameshapata vazi la kuvaa hiyo siku ya happy birthday na ameshaandaa surprise kabisa, champagne, anamsubiria huyu jamaa wa kumuita Tony aje hapa wafurahie kwa pamoja. Lakini bibia unajua ile kakaa we kachomeshwa mahindi, kasubirishwa, kasubiria benchi, kakaa kamsubiria kamsubiria mpaka kamsubiria tena, lakini huyu jamaa wa kumuita Tony hajatokea, na wakati leo ni siku yake ya happy birthday. Kumbe huyu jamaa wa kumuita Tony tena kama unavyojua hajatulia, ameenda kusherehekea happy birthday kwa huyu bibia maarufu yule superstar wa kumuita Susana. Maskini bibia wa watu wa kumuita Zara kamsubiria Tony mpaka baadaye ile, na Tony hajatokea tena. Bibia akiwa amekaa kinyonge hapa, hajui hata afanyaje na hajui hata Tony yuko wapi, maanake Tony kwenye simu hapatikani, kazima simu. Kumbe Tony yupo anafurahia na huyu bibia superstar celebrate wa kumuita Susan. Na hapa upande wa pili kwa bibia wa kumuita Zara, kasura kama Kajala, ndo vile amekaa leo amechomeshwa mahindi na huyu jamaa wa kumuita Tony mpaka baadaye ile. Sasa baadaye ndo anahitaji kuondoka, mara ghafla anakuja huyu kidume wa kumuita Kaden, na Kaden anakuja kumueleza huyu bibia wa kumuita Zara kwamba unajua huyu mpenzi wako wa kumuita Tony, Tony yupo kwa mmoja kati ya bibia ambaye ni superstar, na ndio maana wewe amekukataa. Ndo vile tena usiku huu kati ya huyu kidume wa kumuita Kaden pamoja na huyu bibia wa kumuita Zara, kilichotokea unajua ile Kaden anambembeleza Zara kwamba tulia tu usiumie, huyu jamaa wa kumuita Tony sijui anafanya nini huko, na huyu bibia superstar ile kumbembeleza bembeleza, akaja kujikuta ameshamaliza mchezo usiku. Oh, mchezo aliofanya tena hapa sijui itakuwaje mzee. Ndo vile bibia huyu wa kumuita Zara anakuja kuzinduka asubuhi, wamecheza michezo ya ajabu na huyu kidume wa kumuita Kaden leo. Basi bibia wa kumuita Zara ikabidi atoke kuelekea kule nyumbani ambako anaishi, na ndipo wakaja kukutana na huyu jamaa wa kumuita Tony. Sasa siku zikaendelea kusonga mbele na harusi unajua ndo inakaribia tena kati ya Tony pamoja na huyu bibia wa kumuita Zara. Na Zara akiwa hapa kazini leo, unajua ile anakumbuka ile mikuno alivyolala na yule kidume wa kumuita Kaden. Kaden unajua ile anakuna mpaka anakuna tena mpaka anakuna tena mpaka anakuna tena. Kaden alikuwa na baraha hatari yani. Ndio vile bibi akiwa ofisini hapa anamisi tu ile Kaden, anamkumbuka Kaden noma nye. Basi bibi wa kumuita Zara huyu ikabidi Bidi aje kwa rafiki yake na kumwambia unajua kwamba nililala na Kaden, na Kaden kila sana miss tu Kaden yana baraa hatari ule kidume nyie. Na siku kadhaa zilivyosonga mbele, huyu bibi wa kumuita Zara alivyokuja kujicheki, mbona kama hayupo sawa hivi, mbona kama anaona kichefuchefu, mbona kama anahisi kutapikiana, mbona kama anahisi tumbo linakuwa kuwa, kuna nini tena? Na ndipo baada ya kwenda kupima kipimo, bibi anakuja kujijua ni mjamzito, na huu ujauzito ameupata baada ya siku zile kulala na Kaden. Oh, bibi huyu wa kumuita Zara ikabidi amwite rafiki yake na kumweleza kwamba unajua mimi nina mimba na hii mimba mbaya zaidi ni ya Kaden, na baba amenipangia siku za hivi karibuni lazima nikafunge harusi na yule jamaa wa kumuita Tony. Basi sio mbaya kwa sababu nina ujauzito, nitasema tu ujauzito ni wa Tony. Basi siku zikaendelea kusonga mbele tena, na siku ya harusi ndio inakaribia tena kati ya huyu jamaa wa kumuita Tony pamoja na huyu bibia wa kumuita Zara. Basi siku ya kesho ndo siku ya harusi tena kati ya Tony pamoja na Zara, na huyu rafiki yake na Zara ndipo ikabidi aje kwa yule kidume wa kumuita Kaden na kumweleza Kaden kwamba unajua huyu bibia wa kumuita Zara anaenda kufunga harusi na Tony, lakini huyu bibia wa kumuita Zara pale alipo ana mimba yako unajua. Na ndipo kumbe huyu bibia wa kumuita Zara anaenda kufunga harusi na Tony, halafu kumbe ana mimba yangu awe, yani huyu jamaa wa kumuita Tony, kwa hiyo ndio akamlee mwanangu. Kidume huyu wa kumuita Kaden kaona hapana, kwa sababu leo ndio siku ya harusi, ikabidi fasta fasta akamata ile suti akavaa akajiandaa, na anakuja hapa kwenye harusi, na harusi ndio ikiwa inafungwa tena, na mchungaji ndio anamuuliza huyu kidume wa kumuita Tony kwamba je, upo tayari kuwa na huyu bibi wa kumuita Zara kwenye shida na raha? Mara ghafla huyu kidume wa kumuita Kaden ndo alikuwa anafika na ndo anasikia mchungaji anazungumza haya maneno. Kidume wa kumuita Kaden ikabidi alopoke ile kwamba ndio mimi niko tayari kuwa na huyo bibie kwenye shida na raha. Mara ghafla umati mzima ukashangaa, huyu nani tena anakuja kuingilia hii harusi ya watu na katokea wapi huyu mtu? Na ndipo Kaden akaja kusema ndio mimi niko tayari kumuoa Zara kwa sababu Zara hapo alipo anafunga ndoa na Tony, lakini hapo alipo ana mimba yangu mimi Kaden. Na bibi wa kumuita Zara ikabidi aanze kukimbia hapa kwa sababu kweli bibi wa kumuita Zara anajijua kabisa ana mimba ya Kaden. Na huyu kidume wa kumuita Tony ndo anakuja kusikia kumbe huyu bibi wa kumuita Zara ana mimba ya Kaden. Na huyu bibi wa kumuita Zara ndo yule kule anakimbia, lakini huyu kidume wa kumuita Kaden ikabidi amfuate bibi wa kumuita Zara na kumweleza ukweli kwamba unajua Zara nakupenda, usikubali kuwa na huyu Tony, Tony atakutesa. Tony ana moja kati ya mahusiano na moja kati ya bibi mmoja celebrity, na huyu bibi anaitwa Susan. Kweli basi bibi huyu wa kumuita Zara ikabidi amuelewe Kaden, na Kaden pamoja na huyu bibi wa kumuita Zara wakakumbatiana. Na hapa kwa huyu jamaa wa kumuita Tony ndo yupo na huyu bibi celebrity wa kumuita Susan, na huyu bibi Susan anakubali kweli kwamba alikuwa na mahusiano na Tony licha ya kwamba Tony alikuwa na mahusiano pia na Zara. Na baba yake na Zara unajua ile alikasirika, alikuwa anamwamini Tony, lakini kumbe Tony ni muhuni, na leo aibu yake na Tony imeonekana hapa leo, kila mmoja kaiona. Basi na baba yake na Zara ikabidi amkatae hii leo kuanzia Tony kwamba Tony, kuanzia leo mimi sikujui, na ole wako Tony ni kuone tena na mwanangu. Basi kweli baadaye huyu baba yake na Zara ikabidi amuite Zara pamoja na Kaden na kuwaeleza ile kwamba nyie kwa sababu ndo mnapendana, mimi nawaruhusu tena kuoana. Basi kweli kati ya Kaden pamoja na Zara leo amesharuhusiwa na huyu mzee kwamba kati ya Kaden pamoja na Zara ile wanaruhusiwa kuoana tena. Na huko ni upande wa pili kwa yule jamaa wa kumuita Tony, yupo anaendesha gari, unajua ile akiwa analia na analia kwa sababu anasikiliza radio, na anasikiliza radio yule bibia wa kumuita Suzana ndo anafanya interview kwenye radio tena, akiwa anaeleza kwamba unajua simpendi Tony, Tony kaniumiza, superstar kama mimi ile. Bibi Suzana huyu anafanya interview kwenye radio na kumkataa kabisa Tony. Basi Tony ikabidi afunge safari mpaka nyumbani kwa huyu superstar Suzana, lakini Suzana tena ndio kamkataa kabisa, unajua ile Tony kwamba sikutaki, potea hapa, ile toka. Leo hii Tony anakuja kukataliwa na kila mtu, kimemlamba. Haya alichokuwa anajidaia muuni muuni kiko wapi? Kiko wapi? Kimemlamba leo Tony tena. Na huku upande wa pili kwa huyu kidume wa kumuita Kaden pamoja na bibi wa kumuita Zara ndio ameshanunua range ile, baba yao yamekuwa ni mazito. Basi leo alikuwa ametoka kuja kutembea tembea kuangalia mazingira huku tena, kwa sababu huyu bibi wa kumuita Zara anakaribia kujifungua mtoto. Kwa hiyo ndio vile tena kati ya Zara pamoja na huyu kidume wa kumuita Kaden wapo wanafurahia ndoa yao huku pembezoni kabisa ya mji. Basi hii ndio ikawa ni mwisho wa filamu kati ya Zara pamoja na Kaden, wanazidi kufurahia ndoa yao tena na wanakaribia kupata mtoto hivi karibuni. Na basi maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Na huu ni bonge moja la mzigo wa filamu na jina lake unaitwa Risking It All. Mimi najua umefurahia kuutazama, basi na huu ndio mwisho wa filamu. Lakini nikwambie tu kwamba leo siwezi kusoma comment kwa sababu topic ambayo niliuliza hakuna mtu ambaye kajibu. Basi jibuni hii hapa ya leo. Kondakta aliwahi kukwambia kauli gani ukiwa kwenye daladala Mpaka ile abiria wote wakacheka. Kondakta aliwahi kukwambia nini mpaka abiria wote wakacheka kwenye daladala? Ila sema hii ya kwangu ilikuwa kiboko, nimekaa zangu kwenye siti ile nimepoa. Kondakta akaja kuniambia, unajua bro, bisho bisho hapo, papanua miguu, nataka niweke mzigo. Nikashangaa tena mara ghafla huko nda vipi namna gani, mbona kama unanisingua hivi? Ndio vile tena ikabidi aniambie ile, oya bro, bisho bisho vipi, panua miguu hapo chini kwenye siti, nataka niweke mzigo hapo chini kwenye siti. Ndo nikamuelewa. Sasa ndo ile abiria wote wanacheka kwenye daladala. Nikasema da, sasa wewe uliambiwa nini na kondakta mpaka abiria wote kwenye daladala wakacheka? Dondosha comment yako, itaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo mbele kwenye screen yako, na sauti yako pamoja na comment yako vitasikika na kuonekana kwenye next review. Ulikuwa unaitazama na kuisikiliza Robotingwa TV. Mimi naitwa Roboti, lakini nikwambie tu ilikuwa inapewa nguvu na Kim_Movies Online, na bila kusahau DJ Fresh Movies Online na Movie MTZ Store. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kudondosha comment, lakini pia usisahau kushow some love pia. Kama una marafiki zako unaweza kuwatumia ile ili wakitulia ile maskani, wakiwa nyumbani wapi kwenye madaladala huko wasikae kinyonge, ile unapiga zako foni unatazama mzigo umenyoka rula kama hivi. Mimi naitwa Roboti na tukutane kesho ndani ya next review, na nitasoma comment zenu zote. Dondosheni comment mingi sana hapo.